Arnelisa amekuwa mwepesi sana kurespond kwenye vitu ambavyo vinamhusu kama vinazungumzwa sivyo huku social media. Sasa unafahamu tangia ameingia kwenye mahusiano na BenPol, wengi wameweza kumfahamu Tanzania na baadhi ya Wakenya pengine ambao walikuwa hawamjui wameweza kumfahamu kupitia mahusiano haya ambayo yamempa umaarufu mkubwa sana. Na tangia wameingia kwenye mahusiano kuna vingi vimetokea, vingi vimekuwa vikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye kama kitu kinazungumzwa sio sawa basi atakuja na kuweka sawa kupitia akaunti yake ya social media ama Instagram huko. Na kama utakumbuka hivi karibuni kipindi ambapo walikuwa Marekani na BenPol, alitangaza kwamba anafikiria pengine kujiondoa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, unaona? Lakini akaja akaweka sababu moja ambayo inamfanya aendelee kuwepo ni kutangaza biashara zake, kwa sababu anaamini hii ni platform ambayo anaweza kaitumia vile vile katika kuzitangaza biashara na makampuni yake, au sio? Sasa kuna uvumi ama tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni kwamba wameachana na BenPol. Hizi ni tetesi ambazo ulikuwa ukipita kwenye page mbalimbali na kukutana nazo, wengi wameandika kwamba penzi limevunjika. Sasa kama nilivyosema, Arnelisa ni mtu ambaye huwa hapendi kukaa kimya kama kitu ambacho kinamhusu kinazungumzwa tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Ameweza kuja na kuposti kupitia Insta story yake ambapo ameandika, "My baby always tells me once there is a created rumor about you, never address it. Look at it as a passing cloud. Hashtag feeling truly blessed." Kwa maana kwamba mpenzi wangu siku zote amekuwa akiniambia pale ambapo kunatokea fununu za kutengenezwa kuhusu wewe, huna haja ya kutoka na kuanza kuzizungumzia. Zitazame ama ziangalie kama wingu linalopita, au sio? Alafu chini hapa akamalizia hashtag ya kwamba nimebarikiwa kweli kweli. Umeona? Kwa hivyo Arnelisa anaandika ujumbe huu baada ya hizi rumors ama uvumi ambao umekuwa ukisambaa mtandaoni kwamba eti penzi lao limevunjika.
Yeah, unajua uvumi wa kwamba watu fulani wameachana, kuna watu wengine wanaweza wakaamua, hasa wanawake wanaweza wakaamua kuvumilia na kuacha kulizungumza, lakini kuna wengine kwao inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wanaamini labda kukaa kimya kwao pengine ule uvumi unaweza ukaenea sana na wengi wakaamini ni kweli. Kwa hiyo kwa Arnelisa yeye kwa upande wake, ukimwangalia ni mtu ambaye mara nyingi anapozungumzwa vibaya kuhusu mahusiano yake na BenPol, amekuwa si mtu wa kunyamaza na anaamua kuyazungumza ili kuweza kuondoa huu uvumi. Kwa hiyo si uvumi mzuri sana kuzungumza kwamba mapenzi yao yameisha au wameachana. Kwake yeye nadhani inakuwa ni ngumu sana kuweza kulihandle hili, na ndio maana anaamua kuliweka wazi ili wale ambao walikuwa wanaamini kwa asilimia kubwa kwamba wameachana, ili kuweza kuondoa hichi kitu, kwa sababu unajua kama itazuka taarifa ndani ya uongo kuhusu watu fulani, unapokaa kimya unawapa wengi maswala ya kuzungumza na kuamini ni kweli pengine kitu hichi kina ukweli, lakini wengi wanaamua kuyazungumza ili kuweza kukata ule uvumi. Ndio maana Arnelisa yeye amelizungumza ili kuliweka sawa, ili kukata uvumi ambao unaendelea. Na mara nyingi taarifa za ukweli na uongo zinaanzia Instagram. Wengi sasa hivi inaweza ikazuka mambo yakawa yana ukweli lakini pia yakawa yana uongo. Kwa hiyo ili kuweza kuondoa ile kwamba sintofahamu, ni bora kulizungumza na yes, kuliweka sawa. Yeye ameliweka sawa ili watu wasiamini hicho kitu.
Hii inanipa picha kwamba kuna watu pengine ambao wengi hawayapendi mahusiano ya BenPol. Either wanaona wivu ama tu wana chuki zao binafsi, kwa sababu huwezi mtu leo ukatoka ukaanza kuandika vitu ambavyo sio na havijatokea kweli, unaelewa? Kwanza tu create hizo rumors na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu BenPol by the way karejea yupo Tanzania, na ukipita sasa hivi kwenye page yake unaona kabisa yuko busy sana na muziki wake, anafanya mazoezi, hizo rehearsals na nini. Unaona kabisa kwamba mbali na kwamba amekuwa kila bata sana, kwa sababu kabla ya kurudi Tanzania unafahamu alikuwa Marekani ambako alikaa kule muda mrefu sana, wamekula bata. Na kuna kipindi BenPol akaposti akasema kwamba maisha ya kule pengine amemfunza na kumpa mtazamo mwingine mpya. Akawa anasema kwamba anafikiria pengine aweze kuhamia Miami siku moja nini, aishi huko na nini. Unaona, sasa watu hawapendi hivi vitu. Na kuna siku Ben alisema kwamba anaogopa sometimes atakuwa anaonesha kila kitu kwa sababu watu wengi ni kama wanaumia hivi kuona mafanikio ya mtu, wanaumia kuona mtu yuko na furaha na vitu vingine kama hivyo. That's why hata leo unakuta social media watu wanaweza tu wakaanza kutengeneza hizi story kwamba ni kweli wameachana na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku unakuwa hakuna lolote lile ambalo linaendelea. That's why Arnelisa na Nimependa anachokifanya na amekuwa akifanya hivi mara nyingi, kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda kuja mara moja na kuclear kwamba no, hii kitu sio kweli, hiki sio hivi. Unaona, ingawa ameeleza hapo kwamba mpenzi wake amekuwa akimwambia kwamba hizi rumors za kutengenezwa zinavyoanza kutokea kwa mitandaoni, hana haja ya kuzikanusha wala kuzizungumzia, unaelewa, kwa sababu watu siku zote wape nafasi watengeneze, kwa sababu wanaona pengine zinawasaidia na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kinachoonekana na kwa hii post ya Arnelisa kwamba wako sawa na hakuna lolote lile, na hawa ni mtu na mke wake, unaelewa. Kwa hivyo kuachana sio ni swala tu la kuamka asubuhi ameachana, it's a process. Mkishakubali kuingia kwenye ndoa, mtu amevalishwa pete, amefungishwa ndoa, familia zinafahamiana, ni kitu ambacho sio rahisi rahisi tu kutokea, tofauti na mtu na boyfriend wake, unaelewa.
Yeah, na cha ajabu ni kwamba si mara ya kwanza huko mtandaoni ya mambo kuzushwa kwamba mtu fulani na mkeo wameachana. Yaani imekuwa ni kawaida sasa hivi watu kuanza kuposti labda mtu fulani amemwacha mkewe au ndoa ya mtu fulani imevunjika. Imekuwa ni kawaida sana. Ndio maana pia sijashangaa sana kuona hichi ambacho kinawahusu Arnelisa na Beni. Sijashangaa sana na imekuwa ni kawaida, lakini mwisho wa siku kwamba tunasema kwamba kuna watu kweli pengine wapo ambapo wanatamani kuona ndoa au mapenzi ya watu fulani wanaopendana yavunjike, ndio sherehe kwao yani.
BenPol ingekuwa hali bata ambalo anakula sasa hivi na analipata kutoka kwa Arnelisa, sidhani kama watu wangekuwa wanaishambulia hii kapo, unaelewa. Ingawa mwanzoni kabisa walikuwa hawana haters kutokana na kwamba Beni sio mtu wa hizi drama sana, umeelewa, ndio maana watu wengi wakawa wanaipenda, lakini bado kuna wachache ambao wanaweza wakaatia sumu wengine kuanza kutengeneza hizi story ambazo zimeanza kuzaliwa sasa hivi social media. Na ndio maana unakuta kwa bata ambalo BenPol anakula, imagine kama Arnelisa pengine angekuwa sio mtu wa aina hii, unafikiri pengine kapo ingepigwa mawe? Kwa sababu unakumbuka BenPol ashawahi kuwa na mahusiano na yule bidada mwingine ambaye amezaa naye, watu walikuwa hawaongei, unaona eh? Amekuja sasa hivi na Arnelisa kwa sababu Arnelisa yuko vizuri, watu wanaongea. Kwa hivyo unaweza kusema ni nature tu pengine ya Watanzania wengi ambao wako kwenye mitandao ya kijamii na kukosa tu uelewa na kuona tu hivyo, mtu kakaa nyumbani ana type kwa sababu ana bando, anaweza akapost chochote kile, anaamua tu kuharibia watu ili tu kuwanyima furaha, na pengine anatamani kuona penzi linavunjika kweli, asherekee huko IG ama Instagram.
Yeah, unajua binadamu tupo na tabia moja. Yaani siku zote ukiwa katika hali ya kawaida hakuna ambaye atakuzungumza. Lakini Mungu akikusaidia ukapata kitu fulani kizuri au mafanikio fulani, lazima tena, hasa kwenye mapenzi, BenPol anapendwa na unavyoona tangu awe kwenye mahusiano na Arnelisa, yuko anaenjoy maisha yake, anafikiria kuhamia Miami, umeona, kwenda kuishi Marekani. Naona kabisa ni mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye mahusiano yake. Sasa kuna watu ambao ndio hivyo wanatamani kuona kwamba kwani yeye nani bwana, mpaka ale bata wakati yupo kama sisi, ana miguu miwili kama sisi, Mtanzania mwenzetu kama sisi. Kwa hiyo ipo inatokea mtu hapendi kuona tu, yani kuona mtu fulani anafanikiwa anakuwa anavujiwa moyoni, yani anakereketwa, yani moyo unakuwa unamchoma choma, yani hivyo
Bwana, unasema anasema kwamba kuna vitu vingine, anasema ukiona umeshindwa kupigana nao basi ungana nao. Sasa kuungana na watu kama hawa huwezi, kwa sababu huwezi kula bata refu la hivi. Umeona masuala ya kusafiri, sijui mara Paris, Miami, sijui nchi gani na nini. Kwa hivyo mwisho wa siku mtu anaamua tu aanze kuponda kwa kurusha mawe Instagram. Unasema
hivi. Kwa haraka haraka hapo, unafikiri labda ambao wanaishambulia hii kapu ya Beni na Arnelisa ni wanawake au wanaume?
wanawake, mimi I'm sure asilimia kubwa ni watoto wa kike. Nakumbuka kuna siku hapa tulisema, na nadhani kuna mtu aliongea akasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, unaelewa? Yaani wadada wengi pengine wengine walikuwa wanatamani pengine kuwa na BenPol, unaelewa? So wameona kama BenPol sasa hivi kaenda Kenya, ile inawakata. Kuna wengine ambao walikuwa wanatamani tu kumuona BenPol pengine anakuwa na level fulani hivi, unaona? Sio kuwa na watu ambao matawi kidogo ambao wanaweza kumpa jeuri na nini, unaona? Kwa hivyo vitu kama hivi vinakuwa vinawaumiza. That's why wanaandika huko. Watu wengi ambao wanachamba Instagram, though kuna wakina Juma Lokole ambao ni wanaume, wapo wanawake ni wengi kuliko watoto wa kiume.
Wachambaji yani. Unajua kingine ambacho umesema kwamba ni wanawake, mtu anaweza kweli ni mwanamke na anaamini yeye ni mzuri, kwamba mimi mzuri naweza nikamfuata Beni nikawa naye, lakini cha kitu kimoja ni kwamba Arnelisa ana mawe, alafu ni mzuri au na mawe. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kabisa hata nikisema nimfuate mimi siwezi kuwa naye. Furaha yake ni kwamba kumuona wanaachana, alafu Beni yupo tu, umeona. Kwa hiyo ni kweli pengine kuna warembo wengi huko mtandaoni wanaumia wanapoona Beni yuko na Arnelisa anakula maisha na hawafikirii yani.
Hawazi.
Sawa, miongoni mwa watu ambao pengine tulikuwa wa kwanza kuiombea mema kapo ya Beni na Arnelisa ni sisi, na tukasema kwamba tunataka kumuona BenPol akituwakilisha vizuri. Of course kama ni mchezo sasa hivi tuko half time pengine, mambo fresh, Beni anaongoza kama 4-0 hivi, unaona, kwa sababu ashamvisha pete, akashamweka ndani. Bado cha mwisho ambacho ni mtoto, hicho nadhani ndio kitakuwa cha kusecure the bag kabisa, kwa maana kwamba atakuwa naye milele, hata kama ikitokea wamegombana, mtoto ataendelea kuwaunganisha damu ile.
Naona na wewe umechukua kidogo baadhi ya mbinu ili na wewe upate nyayo za Beni.
Mbinu gani sasa? Hapana.
Haujajifunza chochote? Ametuwakilisha vyema. Wewe sasa nadhani kuna
Mimi referee, mimi si nipo tu na utazama mchezo.
unajifunza vitu vingi na wewe.
Sasa refa anajifunza nini? Mimi najifunza kuongoza, kuwa mwamuzi sahihi ama
Chukua mbinu hizo mdogo wangu.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.